Wana ODM oye! Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Fatuma Full Network. Mimi ni mwakilishi wa mama kutoka jimbo la Migori. Na mimi ni mwana ODM. Na mimi ni msichana wake babangu marehemu Raila Amolo. Asanteni. Kwa machache nitakayoyasema, nitazungumza kama mama, kwa sababu ukiangalia umati huu wa mama ndio wako wengi. Kweli si kweli? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuwa alituachia chair wa party kama mama, Mama Gladys Wanga, na tunasema asante kwa kutambua wamama wanaweza. Sasa tunaomba hivi ODM, mtakapoketi pale kwa mazungumzo, mtakapokaa, sisi wamama tutafunga rinda, tutafunga leso na vitambaa, tutafanya dua na tutakuwa nyuma ya dirisha na nyuma ya milango. Mtakapoongea, mukitoka nje, museme kiti ya Deputy President ni ya mama kutoka ODM. Yale yote mtakayozungumza, shauri yenu yazungumzwe, lakini sisi kama wamama milioni 28, sisi tunasema dunia isimame kwa mara ya kwanza, vile baba alitaka wakati alisimama akachagua mama kuwa deputy president wake, ijapokuwa hakufika safari. Kama kweli Rais Ruto anampenda baba na anaenzi yale yote mema alitenda, aturudishie mkono wa mama, afanye candidate ni yeye, na wa pili akifuatilia deputy president ni ya chama cha ODM na ni mama kutoka ODM. Asanteni sana.
Chameni wetu, wabunge waheshimiwa na wageni mliofika hapa, hamjambo? ODM! Hebu inueni kofia za ODM niwaone, inueni kofia za ODM. Odani. Mimi sitakuwa mrefu leo. Sitaki kuzungumza mrefu kwa sababu kinara wetu leo amefika hapa Kwale kwa mara ya kwanza. Leo ana maneno ya kutuambia, kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi. Kwa hivyo kinara wetu, karibu sana, uwahutubie watu wako wa Kwale, uwaambie maneno kwamba wewe uko imara. Baba alienda lakini wewe uko umevaa namba 11. Na ukisema usema, na wakisema wao kwamba wewe ni mzee, si mzee, wewe ni youth leader bwana. Wewe ni kijana bwana. Na leo tutawaambia maneno yao wasikie, sio waseme maneno yao kinyefunyefu kule. Kwa hivyo sina mengi, nataka kukaribisha wengine waendelee sasa. Asante sana, asante. Time, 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 time. Nani next?
Ni leo si leo, wamefika hawajafika? Haya basi, kwa kuinuka na kuinua mkono natambua MCAs wetu wa Kwale County na wa Mombasa County na wa Kilifi County. Tafadhali muenuke, wananchi hawawaoni mahali muko. Hao ni MCAs wetu, mmoja ni wa Mombasa, wale kina dada wawili ni wa kutoka hapa Kwale County. Yes? Haya, tuna aspirants wetu wale wanataka kuingia nao wakuwe ma MCAs. Where are they? Can I see them? Yeah, you stand up. When you want to be a leader, you just show by example. I can see them. Kutoka Mombasa, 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 aspirant wa Mombasa, Kwale, dada Kwale. Huyu ni MCA lakini anaspire kiti chengine. Women Rep Mombasa. Okay, anatafuta Women Rep Mombasa. Wewe wanitafutia vita nini wewe? Wanitafutia vita. Basi niite mheshimiwa kutoka kule Kaloleni, Mheshimiwa PK. Karibu sana.
Ukunda oye! ODM oye! ODM! ODM! Our party leader, chairman na deputy party leader. Nitakuwa mfupi kwa sababu ya muda. Sisi kule Kilifi jana tumeamua kwa kauli moja kwamba kinara wetu wa chama chetu cha ODM ni Daktari Oburu Oginga Odinga. Na sisi kule tumesema tumekubali Kamati ya NEC kwa kauli yake kumuidhinisha kinara wetu afanye mazungumzo na chama cha UDA. Lakini katika ile meza ya mazungumzo tumesema mpwani lazima awe ndani. Ni sawa si sawa? Kwa sababu matatizo yetu ya ardhi tunataka yazungumziwe. Matatizo ya vijana hawana kazi tunataka yazungumziwe. Ajira kwa kina mama tunataka zifanye nini? Zizungumziwe. Katika hiyo meza ya makubaliano tunasema tunataka Ali Hassan Joho, tunataka Abdulswamad na tunataka kina Mung'aro na mimi PK tuketi katika meza ya mazungumzo. Wale wengine ambao wanadharau ama wanatia kejeli kwa kiongozi wetu, ni lazima sisi vijana tufanye heshima na wazee. Ni kweli si kweli? Mazungumzo yataendelea, yakishindikana upande huu tutaenda upande mwingine. Na kama wewe hutaki mazungumzo, jitenge kando bila ya matusi. Ama namna gani? Wajingojee hao, ikifika 2027 ndo watajua tofauti ya maziwa na tui. Asanteni.
Kwa watu wa Ukunda, mimi najulikana kama Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi South, na mimi pia ndio National Deputy Organizing Secretary wa ODM. Najua masaa yameenda, sitaki kumchokesha. Watu wa Pwani, watu wa Ukunda, sisi baba alipotuacha alituacha ndani ya chama cha ODM. Wenzangu ambao wametangulia hapa wamezungumza na kusisitiza ya kwamba serikali ijayo tunataka either tuunde ama tuwe ndani ya serikali inakuja. Kitu cha busara, mtu wa Pwani, vile vile ambavyo kwamba tumekuwa ndani ya ODM kuanzia Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale mpaka Taita Taveta, naomba tusiachwe katika serikali ambayo inakuja. Na iwapo kwamba sisi ni tuhesabiwe, ni tubaki ndani ya chama cha ODM. Wacha mzee Oburu Odinga aendeleze mashauri yale. Chenye ambacho tunataka mzee akumbuke ni kwamba ODM haiwezi kuandika historia bila kutaja Pwani. Na vile vile ambavyo Mama Mishi amezungumza, pia PK amezungumza ya kwamba tunataka Pwani safari hii, iwapo kwamba serikali ile inaundwa, tunataka Ali Hassan Joho awe kwa serikali hiyo. Ni sawa si sawa? Mnapenda mtaipenda watu wa Pwani? Hivyo hivyo basi, amerudia akasema 2032 nyege ni kunyegezana. Tunataka tusimamishe mtoto hapa Pwani akuwe rais. Hivyo ni mazuri si mazuri? Langu mimi ni kumsihi vile vile ambavyo tumekuwa ndani ya chama, tuendelee kushikilia chama. Mtu ambaye hana nidhamu kama wale ambao umewaona, dawa yao ni moja, kama ni kuenda wafanye nini? Waende. Sisi ndani ya Pwani tumekuwa kwa hiki chama, wala chama hatutauza, chama hatutakodisha, chama kitabaki chama cha Pwani. Na nikimaliza, watu wa Ukunda, nataka tu kuuliza, hapa kuna kura za Mama Masito? Na utaka kujua kuna kura za Mama Masito? Munarudisha Mama Masito ama la? Kama hamutaki tuende naye Kilifi, munarudisha hamutaki? Na wapi za Issa Boy je? Issa Boy namna gani? Hapo hayupo? Anaenda. Basi Mungu ambariki, tupate nguvu 2027 tuunde serikali, 2032 tuchukue serikali. Asanteni sana.